Panga upande ya ndani, iko team wanachunga mambo ya watalii, wana walk na hawa watalii pale kwa Lewa. Tuko na lodges tano, watalii wanakuja, na kila lodge iko na askari moja amefunzwa, ako na 458 ama ile bunduki kubwa ya kuweza kusimamisha ile mnyama kubwa kama ndovu ama simba, na wamefunzwa vile wanaweza tembea na wageni, na wanatembea na wageni wakiwa wawili, mmoja kuongelesha wageni, mwingine ya kuangalia wanyama.
Naam.
Wakiweza kuona wanyama kwa umbali, wanasungukia wasiende karibu na mnyama. So hatujaipata shida na wageni wamefurahia hiyo mambo ya kutembea sana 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 sana. And I think ni kitu tunajivunia kama Lewa kwa sababu sisi ndio tumeanzisha hiyo na inaonekana kila mahali sasa kama KWS tunashirikiana na KWS kufanya hiyo kazi, na kila mtu anatamani kuona kama tunaweza eneza hiyo mambo ya kutembeza wageni kwa Kenya mzima.
Naam.
Yes.
Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupa kisogo na hata tunapomalizia mahojiano haya, Pameri, ningetaka unieleze mabadiliko ya tabia nchi, climate change inaathiri vipi kazi yako hata wakati ambapo unatoa kauli yako ya mwisho?
Climate change ni kitu kubwa sana na ile kitu mi naona kitu kubwa sana ina affect kazi kwa upande ya porini, kwa upande ya conservancies, kwa sababu ya maji zinaenda chini, mimea zinakuwa sasa, mvua inakuwa kidogo. So ni kitu tuna encourage watu waone kama wanaweza panda miti zaidi na maybe kukata hii miti, kukata tuwashe hiyo mambo ya kukata miti ndio tuweze kurudisha ile eneo ilikuwa hapo zamani kabla miti ijaanza kupotea.
Naam.
Na and I think hiyo ndio kitu kubwa sana kwa sababu tukipoteza hiyo, tumepoteza wanyama, tumepoteza maisha ya watu, tumepoteza kila kitu kama tunaendelea kuharibu zingira yetu bila kuchunga.
Naam.
So I think kwa upande ya Lewa hiyo ni kitu tunahimiza sana. Watu wajaribu kuchunga maforest, wajaribu kuchunga kila mahali kwa mambo ya miti.
Naam.
Tusikate miti. So yes.
Tusikate miti. Haya, mwisho kabisa, kuna mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki na anatamani sana kuwa mlinzi wa wanyamapori, anatamani sana kuwa ranger. Labda kwa kifupi tu qualifications ni zipi?
Qualification kwa ranger, bora kitu ya kwanza, kwa sababu ukiwa na tamaa ama kutamani kufanya hiyo kazi, utaweza kufanya, sio ngumu.
Naam.
Na saa zingine qualification sio qualification kubwa, kwa sababu rangers wale tuko nao pale, iko wengine wamesoma, iko wengine wajasoma. Kwa sababu wale wajasoma ni watu wanajua kufuata wanyama sana, ni watu wameishi hata na wanyama kwa pale kwa pori, so wanajua vile wanasa nini. So la kwanza kusema sio lazima uwe na qualification kuweza kuchunga wanyama, kwa sababu hata community wetu wanachunga wanyama na hawana qualification.
Naam.
So iko masehemu tunaweza sema qualification inahitajika, lakini pale kwa ground
Ni ujuzi wako na mapenzi ya kuwalinda wanyama.
ni ujuzi ndio kubwa, yeah, na passion, kukuwa na passion ya wanyama.
Naam. Asante sana John Pameri, mtazamaji huyo amekuwa ni bingwa wetu wiki hii. Hii leo ikiwa ni siku ya wanyamapori duniani, sijui wapo unachukua hatua zipi kuhakikisha kwamba unawalinda na kuwahifadhi wanyamapori.